Unakuta watu wanasifu na kuabudu, mchungaji anasimama anasema kwamba nyosha mikono yako juu, aya zama rohoni. Mimi nitegemea kama Mkristo utamuuliza mchungaji wako, baba, najua ya kwamba unaniambia nizame rohoni, lakini mimi sikujui. Kama wewe wako unazamaga, nionyeshe namna ya kuzama, si ndio hivyo? Ili kusudi na mimi niwepo. Kama ulimwengu wa roho upo maeneo fulani, basi nionyeshe huo ulimwengu wa roho uko wapi, niende nikazame. Kuna mtu ambaye hataki kuwa rohoni hapa? Kila mtu anatamani kuingia rohoni. Ni kwa sababu gani? Tunajua ya kwamba ni katika ulimwengu wa roho ndio kuna mafanikio, kuna afya zetu, baraka zetu zote. Biblia inasema ya kwamba tumekwisha kupokea baraka zote za rohoni. Halo? Sasa kama tumeshapokea baraka zote zipo rohoni, maanake ni kwa yule tu ambaye atakuwepo rohoni ndiye ambaye atakuwa na uwezo wa kuzi access au kuzifikia hizo nini baraka zote. Sasa kila mtu anataka kuwa rohoni. Ni kwa sababu kuna faida ya mtu kuwa rohoni. Kuwa mtu wa rohoni maanake una access juu ya Mungu mwenyewe aliyekuumba, ambaye ana uwezo wa kutamka neno lolote wakati wowote, akaamua kudhihirika wakati wowote. Lakini kwa sababu watu wengi bado hawajafunguliwa ufahamu, hatuoni udhihirisho wakati wowote, muda wowote, kwa namna vile ambavyo tunamhitaji. Halo?
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 1:1, neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo, na tunapoongelea mwanzo ni yeye mwenyewe Mungu ambaye ni Roho, katika ulimwengu wake wa roho aliumba mbingu na nchi. Kwa ukipiga mahesabu moja kwa moja, mbingu iko wapi na nchi iko wapi? Utagundua ipo katika ulimwengu wake wa nini? Wa rohoni. Kwa maana nyingine naweza ikasema mbingu ni spiritual location au ni eneo fulani rohoni lilipo. Pia dunia, nchi ni spiritual location ambayo ipo rohoni. Maana tupo duniani sawa, sisi kwa sababu tuliumbwa, sisi ni viumbe ambao tulipangiwa kuishi katika ulimwengu wa nini? Huu wa nyama katika dunia, lakini hapo hapo tuwe rohoni. Kwa tupo rohoni, japokuwa tumepewa nafasi ya kuwa na uwezo wa kuhusianika pia na vitu vya mwilini. Kwa unatakiwa uwe 100% mwilini na rohoni kwa wakati mmoja, na usipitwe. Lakini imekuwa ni jambo kama la kihistoria, mtu ili awe rohoni ni lazima apige magoti. Baba, ninaingia katika ulimwengu wa roho. Unaingiaje ulimwengu wa roho wakati upo rohoni? Sasa kuwa tu na hiyo awareness, kutambua kuna kupa ujasiri ya kwamba uhitaji kufanya mbwembwe gani rohoni, tayari wewe upo muda wote, upo rohoni. Na ndio maana Biblia inasema sisi ndio wale tuliozaliwa katika uwepo wake. Kivipi? Ukizaliwa katika roho kwa kupitia roho wa Mungu, maanake amekuzaa katika ulimwengu wake. Uhitaji roho yako iwe wapi? Yaani muda wote upo rohoni, ila ni wewe unatakiwa tu kujua ya kwamba upo katika ulimwengu wa roho tayari. Biblia inasema mimi ndimi mlango. Maana yote aliyeokoka amezaliwa kiuhalali, kuwepo rohoni masaa 24, ili mradi unaishi upo rohoni. Ila yote ambaye hajaokoka, ili atembee katika ulimwengu wa roho, ataingilia kiwizi dirishani.
Amina.
Halo?
Amen.
Sasa kinachotokea, unajua kwa nini Mungu anatulaumu sisi watu wa Mungu? Anasema watu wa giza wana hekima kuliko nyinyi. Bora wao wanaingilia kwa kupitia madirisha, lakini wanauishi ulimwengu wa roho kiuhalisia kuliko nyinyi. Watoto wa Mungu wapo rohoni, lakini hawajijui wapo rohoni na hawaishi uhalisia wa rohoni kama vile ambavyo Baba alitaka kwa waishi. Mungu amekaa anatulia, amekaa kwenye kiti chake cha enzi, anasema hivi, nasikitika sana kwa sababu watu wangu, wana wa Mungu ni wajinga, ila wana wa giza they are good, japokuwa ni wezi, ila wako vizuri. Anasema watu wangu ni wangu, najua wapo kwangu tayari, lakini wanaangamia, hawajui, hawana maarifa, hawana nuru, kiasi kwamba roho zao ziko hapa, lakini wanaishi gizani. Inakuwaje wanaishi gizani wakati tayari nimewawekea kila kitu mbele yao? Iko kichwani hiyo. Upo ulimwengu wa roho tayari. Mtu wa kwanza alipoumbwa, aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Aliumbwa katika asili ya roho, alikuwa anaona rohoni na alikuwa anaishi rohoni, japokuwa alikuwa katika location ambayo inaitwa nini? Eden au bustanini. Halo?
Amina.
Kilichotokea ni kitu kimoja, alipoasi kusikia, alipoacha kusikiliza sauti ya Mungu na kuanza kusikiliza sauti ya adui kwa kumtia adui, manake nuru iliyoingia ilikuwa ni giza, akafungwa macho ya rohoni, Yakafunguka macho ya mwili. Biblia inaposema kwamba macho yao yalifunguka, wakajiona wako uchi. Sasa utajua moja kwa moja, mpaka macho yao yalipofunguka wakajiona wako uchi, macho yapi yaliyofunguka? Yaliyofunguka ni macho ya ulimwengu wa mwili. Kama yalifunguka macho ya ulimwengu wa mwili, maana ya ulimwengu wa roho yalikata. Ni kwa sababu gani? Walijitenga kwa uasi. Maanake kuna maarifa ambayo yalikuwa yanamtia nuru Adam kubakia kuishi maisha ya uhalisia rohoni. Sasa alipoasi, macho ya rohoni yakafungwa, akaondolewa kwenye asili ya kiroho, akaanza kuishi katika asili ya nini? Ya kimwili. Na ndipo hapo Mungu alisema hivi, hakika siku mtakayoacha maelekezo yangu mkala vitu nilivyowaambia msile, mtakufa. Sasa the issue sio kufa kimwili, walikufa katika asili ya rohoni. Halo?
Amen.
Ya, utasema mtumishi unamaanisha nini? Baada ya kula lile tunda waliishi miaka na miaka. Kwa nini walipokula tu hawakufa? Kilichokufa ni asili ya rohoni, na ndio maana macho ya kimwili yalifunguka, ya kiroho yalifanya nini? Maanake wakaanza kutembea katika nini? Mwili, sio katika roho. Mungu alipoona kwamba mwanadamu alishapoteza asili ya roho, ndipo alipotengeneza mfumo mwingine wa kuruhusu tena mwanadamu azaliwe katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ndio maana ukisoma vizuri katika kitabu cha Yohana 3, anasema kilichozaliwa katika roho ni roho. Na tunafahamu kabisa ya kwamba Mungu katika uungu wake yeye ni roho. Ili mwanadamu apate kuwa na uwezo wa kumwabudu Mungu ambaye ni roho, ni sharti awe katika asili inayofanana na huyo Mungu ambaye ni roho. Mungu mpaka anapata ujasiri anasema hivi, njooni tusemezane. Anajua ya kwamba kuna uwezekano wa roho yako ukiwa katika ulimwengu wa mwili pia, halo, ukamsogelea Mungu, sio hicho kitu, mkaongea, kusemezana. Hiyo ndio sababu ya kwa nini tunazaliwa mara ya pili katika roho.
Amina.
Unataka kuona rohoni, kuishi maisha ya uhalisia wa rohoni, sharti unalazimika, hiyo ni lazima, sio ombi, kuhakikisha macho ya moyo wako yanajazwa na nuru isiyokuwa kawaida, ili kwamba ukiangalia hivi unaona uhalisia wa rohoni kwa sababu upo rohoni, ila kwa sababu hamna nuru, wewe muda wote unajiona wewe wa kawaida, unayemwona tu ni Amani, unaona viti tu.